Wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii wanayo furaha kubwa sana ya kufika kwako katika kilele cha maadhimisho ya sherehe hizi za Nane Nane yanayofanyika hapa mkoani Simiyu na pia yanafanyika katika kanda zingine 7 hapa nchini. Katika sherehe hizi, kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu ni kwamba kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kauli hii imechaguliwa kwa kuzingatia azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga Tanzania ya uchumi wa viwanda ambavyo kwa kiasi kikubwa malighafi zake zinatokana na sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako ni ishara kwamba wewe ni mmoja wa wadau wakubwa wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo basi, kwa niaba ya wakulima, wafugaji na wavuvi, napenda kukushukuru kwa kutenga muda wako na kutembelea baadhi ya mabanda na kuona hali halisi ya maadhimisho pamoja na teknolojia za uzalishaji ambazo umeziona, uongezaji thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwa hotuba yake nzuri ambayo ameshaitoa na ufafanuzi mzuri ambao ameshautoa, ambao mimi binafsi nisingependa nirudie mambo mengi ambayo ameshayasema. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeona na kusikiliza na kujionea wewe mwenyewe maonesho na waandaaji wa maadhimisho haya na hasa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kwa muda mrefu zitaendelea kuwa ndio muhimili mkubwa katika uchangiaji wa malighafi na ukuaji wa uchumi wa viwanda ambao ndio kipaumbele cha serikali ya awamu ya 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Kilimo inavyo vituo vya utafiti 17 nchi nzima, lakini pia tunavyo vyuo vya mafunzo 14 nchi nzima, na hapa tulipo ambapo ilikuwa ni maonyesho ya Nane Nane, baada ya maonyesho haya huwa tunafunga na sasa tunasubiri tena mpaka mwaka mwingine. Sasa hivi wizara imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba hizi Nane Nane zikishaisha, sisi Wizara ya Kilimo tunakamilisha jengo letu ambalo tumeanza kulijenga. Tunataka likikamilika hili jengo iwe ni kituo cha kutoa mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani mwaka mzima katika hili eneo. Kwa hiyo maeneo haya hayatakaa idle, yatakuwa yanatumika kwa mwaka mzima. Lakini pia nimshukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, wametuhakikishia kabisa kwamba Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na magereza wataendelea nao kuwepo mwaka mzima hapa na kutoa huduma hizi za ugani. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa ni changamoto kubwa kwa sekta ya kilimo, ambapo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiathiri hali ya uzalishaji na tija ya mazao, uhaba wa malisho pamoja na uhaba wa malisho ya mifugo pamoja na maji. Kama tunavyofahamu sote, kilimo chetu kinategemea mvua kwa kiwango kikubwa, lakini mvua zenyewe zimekuwa hazitabiriki katika maeneo mengi, na hivyo imeathiri sana uzalishaji wa mazao mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kukabiliana na changamoto hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kuimarisha kilimo cha umwagiliaji na kwa kutumia mbegu bora zinazovumilia ukame, zinazovumilia magonjwa na kutoa mavuno mengi. Kwa hiyo haya tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha tunayatekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikakati mingine tunayoendelea nayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba mbolea zinapatikana kwa wakati na kwa wingi na kwa bei nafuu, na hii inaenda sanjari na kuhakikisha kwamba tunapata mifugo ya kitaalamu zaidi ili kupunguza mifugo ile ya kulisha kwa kuhamahama, lakini pia kuhamahama kutafuta malisho pamoja na kutafuta maji. Hii itatuwezesha kufuga kwa tija na pia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa tumedhamiria kuboresha zaidi sekta ya uvuvi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri mwenyewe ameshaeleza, lakini pia sekta ya mifugo, na hii inaendana na dhana halisi na programu ya kuboresha kilimo awamu ya pili, yani ASDP2.
Sekta ya uvuvi ambayo wewe mwenyewe ndio unairatibu kwa sekta zote za hapa nchini. Ni imani yangu kuwa kama tukiitekeleza ipasavyo programu hii ya awamu ya pili, ikitekelezwa vizuri, basi Tanzania itafikia kuwa ni nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025 au kabla ya mwaka huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nichukue nafasi hii nizungumzie maeneo machache maalum ya kimkakati katika kuboresha kilimo chetu hapa nchini. Tumeona ni muhimu kuboresha maeneo haya ili kuimarisha usimamizi wa kilimo na kuwapatia wakulima huduma za urahisi zaidi. Maeneo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kama ifuatavyo. Eneo la kwanza tunafanya mapitio ya sera ya kilimo ya mwaka 2013 ambapo tumejiwekea malengo kwamba hii sera lazima tuipitie, tuiuishe, tumalize mwaka huu, lakini hatimaye tuweze kutunga sheria itakayoweza kusimamia ardhi yote ya kilimo hapa nchini. Na hiyo itatufanya kwamba sasa tuwe na sheria moja badala ya kuwa na sheria nyingi ambazo zimetapakaa kila mahali. Lakini sambamba na hiyo itatuwezesha sasa kuunganisha bodi zetu ambazo zipo za mazao ambazo ni nyingi sana. Sasa tutakuwa na bodi chache ambazo zitakuwa na uwezo wa kusimamia ipasavyo masuala yote yanayohusiana na kilimo na mambo mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Nane Nane hii pia tumefanya uzinduzi wa mkakati wa kupambana na kuzuia upotevu wa mazao baada ya mavuno, na mkakati huu ulizinduliwa rasmi wakati wa ufunguzi tarehe 1. Lakini pia tumezindua huduma za bima ya mazao ambazo sasa zitakuwa zitatolewa kwa wakulima ili kuweza kuboresha kilimo chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo hayo mengine, leo hii tumepanga kwamba tukuombe utuzindulie mikakati mitatu, mifumo mitatu ambayo tunaamini itatusaidia sana katika kuboresha kilimo chetu na hivyo kufanya kilimo sasa kiwe ni kilimo cha biashara. Mifumo hiyo pamoja na mambo mengine, tutazungumzia pia mfumo wa upatikanaji wa pembejeo ambao nao pia tutaupitia na kuhakikisha kwamba unakamilika. Lakini mifumo ambayo tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu utuzindulie siku ya leo ni kama hivi ifuatavyo. Mfumo wa kwanza ambao tutauzindua hivi leo ni mfumo wa masoko mbalimbali ya mazao yetu. Mfumo huu ambao utatuzindulia, tutatoa maelezo kidogo baadaye, lakini ni mfumo ambao tunategemea kwamba unajulikana kama Commodity Exchange Market. Mfumo huu lengo ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uwazi katika masoko, lakini pia ni kuwakutanisha wanunuzi na wauzaji na hivyo kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo katika masoko yetu. Kama mfumo huu utatumika ipasavyo na mfumo huu utakuwa ni wa kielektroniki, hivyo tunategemea mfumo huu utaondoa changamoto za masoko na dunia nzima itajua kwamba Tanzania ina mazao gani na kwa kiwango gani, yenye ubora wa kiasi gani, na wapi yanauzwa na nini kifanyike, na watu wote watashiriki, na hivyo kuwafanya wakulima wa nchi hii wapate bei ambayo ni nzuri na ambayo ni ya uwazi zaidi. Mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutauzindua hapa leo. Mbali na mfumo huo kuzinduliwa leo, lakini pia utapata nafasi ya kuzindua mfumo wa pili wa kielektroniki wa kusimamia biashara ya mazao ya kilimo. Mfumo huu unafahamika kama Agricultural Trade Management System, ambao utakuwa unahusika na utoaji wa leseni pamoja na vibali vya mazao mbalimbali ambao watu wanafanya biashara. Sasa badala ya kufika kwenda makao makuu ya wizara, kwenda kwenye ofisi, wafanya biashara wote sasa watakuwa wanaingia katika mfumo kokote waliko, watakuwa wanaomba kielektroniki, yani online, na watakuwa wanapata vibali vyote na leseni zote kwa wakati, na hivyo kuwafanya wafanye biashara vizuri. Mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao utauzindua utasaidia sana kuimarisha makusanyo ya maduhuli na tozo na kuhakikisha kwamba huduma zote za utoaji vibali, leseni na vyeti utafanyika kielektroniki, na pia kudhibiti udanganyifu katika hati na nyaraka mbalimbali ambazo tulikuwa tunazitumia. Lakini pia utahakikisha kwamba utamhudumia mteja ipasavyo na kwa wakati, na mara tu baada ya hatua zote za maombi kukamilika, vibali vitatolewa kwa wakati.
Lakini tatu, utaimarisha upatikanaji wa taarifa na takwimu muhimu za uingizaji na usafirishaji wa mazao ya kilimo. Na nne, utaondoa tatizo la nyaraka bandia ambalo limekuwa likichangia matumizi mabaya ya mifumo na ambalo limekuwa likitumiwa na wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Lakini mwisho, utasaidia kuboresha ushindani wa bidhaa zetu katika masoko ya kimataifa kwa kusanifu mfumo utakaosimamia kikamilifu shughuli za ukaguzi na udhibiti wa bidhaa za kilimo pamoja na kujenga imani kwa wateja mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo wa tatu ambao tutakuomba utuzindulie leo itakuwa ni kwamba itakuwa ni kazi ambayo tulishaianza toka mwezi wa kwanza mwaka huu, ambapo tuliamua sasa kuwa na kanzidata ya wakulima wote nchini. Katika kutekeleza hii tulijiwekea malengo kwamba ifikapo mwezi Juni mwaka huu tuwe tumeshawasajili wakulima wa mazao 8 na hasa yale yanayosimamiwa na bodi za mazao. Lakini kuanzia mwaka huu tutakuwa na kazi sasa ya kuweza kuandikisha wakulima wote wanaozalisha mazao mengine yale yanayosimamiwa na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza hili tumelifanya kwa kushirikiana na NBS, lakini pia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao kwa kiwango kikubwa wametusaidia sana katika kukamilisha kanzidata hii. Hivyo basi leo utapata nafasi ya kuzindua rasmi daftari la wakulima ambao tayari tumeshawasajili, ambao hilo daftari litakuwa ni lile la manyo. Lakini baada ya hapo utatuzindulia mfumo wa kielektroniki, mfumo ambao sasa utatumika kusajili wakulima wote nchi nzima na wa mazao yote. Na mfumo huo utatupatia taarifa zote zinazohitajika hapa nchini. Kama ni zao la kahawa, ukiangalia tutakuwa na uwezo wa kuona kwamba zao la kahawa linalimwa na wakulima wangapi, wanaume ni wangapi, akina mama ni wangapi, masoko yako wapi. Kama ni korosho itakuwa hivyo hivyo, kama ni pamba itakuwa hivyo hivyo, kama ni pareto itakuwa hivyo hivyo, tumbaku itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hii kanzidata itakuwa ni muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivyo basi katika kuzindua hii, ninayo furaha ya kukufahamisha kuwa hadi kufikia tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2019 jumla ya wakulima 1,225,310 wamesajiliwa katika lengo la kusajili wakulima 1,612,951 sawa na asilimia 75.97. Pia kati ya wakulima waliosajiliwa jumla ya wakulima 978,819 wameingizwa katika mfumo wa kielektroniki sawa na asilimia 79.8 ya wakulima wote waliosajiliwa. Usajili wa wakulima kote nchini kwa mchanganuo wa kila zao ni kama hivi ifuatavyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Bodi ya pamba tulitarajia kusajili wakulima 500,000, lakini mpaka hadi tunafunga juzi tulikuwa tumesajili wakulima 556,332 sawa na asilimia 111. Lakini bodi ya tumbaku tulitarajia kusajili wakulima 55,400, mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 58,035 sawa na asilimia 104.7. Bodi ya sukari tulitarajia kusajili wakulima 7,000, mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 6,857 sawa na asilimia 97.6. Bodi ya chai tulitarajia kusajili wakulima 33,000, tumesajili wakulima 31,650 sawa na asilimia 95.9. Bodi ya pareto tulitarajia kusajili wakulima 10,000, lakini hadi tunafunga tumesajili wakulima 9,300 sawa na asilimia 93. Bodi ya kahawa tulitarajia kusajili wakulima 400,000, lakini mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 285,319 sawa na asilimia 71.3. Bodi ya mkonge tulitarajia kusajili wakulima 7,551, mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 4,817 sawa na asilimia 63.7. Bodi ya korosho tulitarajia kusajili wakulima 600,000, mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 273,000 sawa na asilimia 45.5. Kwenye upande wa korosho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunazungumzia hawa ambao tunawazungumzia ni wale ambao wameshaingizwa katika mfumo wa kielektroniki, lakini wale manual tulikuwa karibu tunamaliza lile zoezi, lakini tukasema waingie katika mfumo wa kielektroniki, na hapo ndo tutajua kwamba kwa kweli zoezi litakuwa linakwenda vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika katika kusaidia Hatua mbalimbali za kutengeneza mifumo hii ambayo tunatarajia kwamba izindue. Naomba niwataje kwa majina. Tunawashukuru sana UNDP, tunawashukuru sana ESRF, tunawashukuru sana Trademark East Africa na wataalamu wote wa wizara na taasisi za umma na binafsi ambao wameshiriki kikamilifu katika kukamilisha mifumo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuahidi hapa kuwa Wizara ya Kilimo pamoja na sekta zingine zinazohusiana zitaendelea kusimamia maagizo uliyoyatoa kwa kasi kubwa ili kuleta faraja kubwa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi na kuhamasisha sekta binafsi kuongeza uwekezaji katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina budi kukushukuru wewe mwenyewe ambapo umetusaidia sana katika kushughulikia masuala ya soko la pamba. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, umeitisha mikutano mingi, tumefanya mikutano zaidi ya 8, lakini hatimaye tumeweza kupata ufumbuzi mzuri sana chini ya usimamizi wako na maelekezo yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana naamini hata leo wananchi wengi wamefika kwa sababu mifukoni angalau kumenona nona kidogo. Tunakushukuru sana sana sana.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.